Tumeingia mkataba huu na Betway, lakini kilichowavutia Betway ni fan base, idadi kubwa ya mashabiki tuliokuwa nao. Kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, hilo halina mpinzani, lakini hata tunapokuja kwenye maisha ya kawaida Simba tunao mashabiki wengi kweli kweli. Wito wako ni upi kwa washabiki wa Simba kuitambua kama Betway sasa ndiyo kampuni yetu rasmi sisi wana Simba tunapotaka kubashiri?
Asante. Kwa washabiki wetu na wapenzi wetu na wana sports wote, kama tunavyosema Simba ni nguvu moja, ndio slogan yetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuwa support wadhamini wetu ili waweze kuendelea kuja kuleta fedha. Kama mnavyofahamu kwamba mpira una gharama nyingi na mpira unahitaji fedha, timu inahitaji kusajili wachezaji wazuri, inahitaji kuweka camp na mambo mengineyo. Sasa bila kupata sponsors wakubwa kama Betway na wengineo, basi itakuwa hiyo ni shughuli ambayo inatakiwa ifanywe sisi wote kwa pamoja, kati ya management na wapenzi wetu. Kwa hivyo kuanzia sasa wapenzi na washabiki na Watanzania kwa jumla tuwape support Betway ili waweze kuona kwamba hawakukosea kuja kuinvest kwenye klabu ya Simba, kwa sababu nakumbuka Betway walikuwa wanaikimbizia klabu ya Simba toka mwaka 2018 kutaka kuisponsor, lakini hawakukata tamaa, siku hadi siku mkataba wake, basi pengine tupige double amount.
Asante sana Salim Abdallah TryAgain, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, leo hapa akimwakilisha mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Baada ya kuyasikia ambayo yaliandaliwa kutoka kwenye panel yetu, sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi, makamu wa rais wa TFF ndugu Athmani Jumanne Nyamlani aje atupe salamu kutoka mamlaka za mpira wa miguu Tanzania. Karibu.
Ndugu Salim Abdalla Ayatola, mjumbe wa bodi ya Simba akimwakilisha mwenyekiti ndugu Adam Mgoi, mdhamini wa klabu ya Simba, ndugu Jason Shildi, Head of Sponsorship Department, Jimmy, CEO wa Simba, CEO wa Simba dada yangu Zubeda, wajumbe wa kamati ya utendaji ya Simba, nitambue uwepo wa CEO wa bodi ya ligi ndugu yangu Ibrahim, nitambue uwepo wa mjumbe wa kamati ya fedha ya TFF, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mimi nianze kwa kutoa pongezi za TFF kwa Simba kwa tukio hili kubwa na la kihistoria. Ni tukio ambalo sisi kwenye mpira kila siku tunaliimba. Wenzetu wa Simba leo wamepiga hatua kubwa na tuwapongeze sana. Ndugu zangu, matarajio yetu sisi TFF ni kuona kwamba pande zote kwenye mkataba huu zinatimiza wajibu wake. Sponsors ajue mipaka yake na wajibu wake kwa Simba, lakini mipaka yake kwa TFF na bodi ya ligi. Kila mmoja wetu katika partnership hii ana jukumu lake na kila mmoja anatakiwa kuheshimu mipaka yake. Lakini mafanikio haya ya kupata sponsorship kubwa ambazo Vilabu vyetu vinaendelea kusaini na kuvipata yanatokana na ubora wa ligi yetu. Waliotangulia na nyinyi wote ni mashuhuda, mnajua kwamba ligi yetu imeendelea kuimarika na kuwa bora kila siku, na ubora huu ndio utaendelea kuattract sponsors wengi kuja katika ligi yetu na kwenye vilabu vyetu. Wito wetu sisi ni uwazi kwenye matumizi ya pesa zinazotolewa na sponsors. Uwazi utatusaidia ku attract more sponsors, lakini uwazi utatusaidia kupata public confidence. Tunapoendesha mpira ambao sasa kila mmoja wetu anajua uendeshaji wa mpira ni gharama kubwa, tusiwe sehemu ya kuharibu image ambayo sasa public inatuangalia kwa maana ya mapesa haya yanayoingia. Ikiwezekana, na ni matakwa vile vile ya kikanuni, kama tutangaze sasa unapoisha msimu wa ligi, si vibaya kwa timu zetu kutangaza nini kilipatikana katika mwaka ulioisha, wapi kuna mapungufu. Tusitumie muda wetu mwingi kulalamika tunapata hasara, tunapata hasara, lakini watu wanatakiwa kujua hasara hiyo ni kwa kiwango gani inapatikana. Wanahabari, nyinyi ni mashuhuda. Vilabu vingi vya Ulaya ukitaka takwimu zao ukiingia kwenye website unapata, lakini pia ni rahisi kujua klabu gani inajiendesha kwa faida, klabu gani inajiendesha kwa hasara. Kwa hiyo sisi tunatoa wito pia kwamba vilabu vifuate utaratibu huo, lakini pia tungependa kwamba mapesa haya yanayoingia sasa kwenye uendeshaji wa mpira basi tutumie pia kuwekeza katika miundombinu ya mpira na kuwekeza kwenye mambo yanayohusiana na mpira kwa maana ya kiufundi. Huko tulikotoka zamani kidogo, kulikuwa na mahala ambapo points zinaweza kupatikana kupitia TFF au kupatikana kupitia Baraza la Michezo, kwamba TFF ilikuwa inaweza huko ikanyofua pointi 6 za huyu ikazibandika pale, au baraza likanyofua pale likapeleka kule, au wakati mwingine waziri akachukua pointi 9 za timu hii akapeleka timu nyingine. Kwa kadri miaka inavyokwenda, tumeendelea kuziboresha ligi yetu, kuboresha ligi yetu na kanuni zetu, kwamba jambo lile sasa limekuwa historia na haliwezekani tena mtu kupata pointi za mezani. Na sisi kwenye federation na bodi ya ligi tutaendelea kuboresha sehemu zote ambazo tunaona kuna mapungufu katika kanuni zetu, kwa sababu kanuni zinatengenezwa ili kuweza kuboresha ligi na mashindano mbalimbali. Kwa hiyo tunafanyia kazi mapungufu ambayo tunayaona. Sasa maendeleo ni two way traffic. Tungeomba na wenzetu wa kwenye vilabu watusaidie. Ahmed Ally hapa alikuwa anaelezea mafanikio ya Manchester United kwa miaka yote, lakini tunaona wale wanaoipenda timu hiyo hawajatetereka na haina tofauti sana na vilabu vyetu katika Tanzania. Mwanachama wa Simba ataendelea kuwa mwanachama wa Simba bila kujali timu ina mafanikio au haina mafanikio. Kwa hiyo spirit hii ya wanachama na wapenzi wetu itusaidie sisi viongozi kujenga timu imara. Tutumie mapesa haya kuimarisha timu zetu kiufundi, tukaondokana na zama zile ambazo zamani pointi zinaweza zikapatikana mezani au pointi sasa kule tumetoka zikapatikana pointi kwa namna nyingine ambayo haileti maendeleo kwenye mpira wetu. Naendelea tena kuwapongeza Simba kwa hatua hii kubwa, Mkataba wa 20 bilioni ni jambo kubwa, ni pesa nyingi sana, na tunaomba viongozi wa Simba wasimamie vizuri, wamlinde sponsor ili tuje tena hapa tuitwe tuweze kuona Simba ikisaini mkataba mwingine mkubwa zaidi. Maana yake sasa kwamba vilabu vyetu vinaweza vikasimama kujitegemea vyenyewe. Maana yake tunatoka kwenye dhana ya ufadhili tunakwenda kwenye dhana ya udhamini ambayo ni kitu kikubwa sana kwa maendeleo ya mpira kwenye nchi yetu. Sisi tuliotoka kwenye vilabu huko zamani vya kuchangia changia kwa kofia, sasa kipindi hicho kimekwisha. Ni kipindi sasa cha sponsors. Tuwakaribishe sponsors huku tukiwaambia mipaka ya udhamini wao. Tusifike mahala, najua Simba inaweza ikawa na rangi nyingi, lakini tukifika mahala kama anakuja sponsor tumwambie kuna rangi sisi hatuvai. Tusipokuwa na uhuru wa kusema, tunaweza wa sponsors wakatuingiza kwenye conflict of interest na tukarudi nyuma kule kwenye migogoro. Na upongeza sana uongozi wa Simba, hususan ndugu yangu Murtaza Ali Mangungu mwenyekiti. Naipongeza bodi ya Simba kwa kufanya kazi kwa pamoja na kuimarisha umoja miongoni mwao. Umoja ni kitu muhimu sana katika hali ya sasa ya maendeleo ya mpira. Hatutarajii kuona migogoro kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo umoja miongoni mwa viongozi ni kitu kikubwa na kitu cha kukiheshimu sana. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Bwana Ibrahim, karibu nawe. Kumbukumbu hizi ni muhimu. Ya, inatosha, inatosha. Asante sana wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports, nanyi tupate kumbukumbu hapa. Nipende vile vile kutambua uwepo wa mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports Club ndugu yangu Swedi Nkwabi, karibu sana. Asanteni sana kwa heshima na taadhima, wenye viti wa zamani wa Simba, nanyi John tupate picha hapa, Swedi Nkwabi pamoja na Hassan Dalali, tuweke kumbukumbu ya historia hii kubwa na ya kipekee ndani ya klabu yetu. Asanteni sana. Na picha yetu ya mwisho itakuwa ni wenye viti wa wilaya, na nyinyi karibuni tupate picha hapa, maana nyinyi ndio ambao mnamiliki na kuongoza wanachama na mashabiki wa Simba katika wilaya za Dar es Salaam. Wakati wenye viti wa wilaya wa Simba wakiendelea hapo, management ya Simba na nyinyi njooni mpate picha hapa, na ndio itakuwa picha yetu ya mwisho Lakini picha binafsi zitaendelea kwa wale ambao watahitaji kupiga picha. Haraka haraka jamani, management. Wakati management ya Simba inaendelea kupata picha hapa, tutambue uwepo wa Madam Christina Koroso kutoka Azam TV. Karibu sana madam, bosi wangu wa zamani. Influencers wa Betway nani pamoja na wafanyakazi wa Betway. Tuanze na influencers wa Betway. John, tupate picha hapa. Wafanyakazi wa Betway nanyi jiandaeni baada ya picha influencers. Asanteni sana wafanyakazi wa Betway, nanyi karibuni tupate picha ya kumbukumbu hapa. Tumeshakuwa marafiki sasa, kwa hiyo kuna vitu vingi tutabadilishana. Tutawapa Lucy, nyie mtupe tutakayemchagua. Barter trade. Mko wengi eh? Asanteni sana wafanyakazi wa Betway, mnaweza mkakaa. You may sit, Mr. Jason. Ndugu zangu, tumefikia tamati ya shughuli yetu ya siku ya leo, lakini msisitizo wangu ni mmoja tu, hasa kwa mashabiki wa Simba. Mmeona tumetangaza mdhamini mkuu mpya ambaye ni kampuni ya Betway. Hii ni kusema kwamba kuanzia sasa kampuni yetu ambayo tutaitumia kwenye kubeti ni Betway. Hilo halihitaji mjadala na haya ni maelekezo. Chochote ambacho unakipata sehemu nyingine, Betway utapata mara mbili zaidi mpaka mara tano. Tuna odds za kutosha sana, tuna zawadi kemkem, na kama haitoshi ziko package mbalimbali ambazo tunawaandalia mashabiki wetu ambao watakuwa watumiaji wa Betway.